Promover TV, a home of testimonies.
Familia ya marehemu ina jumla ya watoto sasa walio hai ni watano, ambao wa kiume ni watatu na wa kike ni wawili, mmoja alishatwaliwa. Wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Mzee Hezron Yona Mwateba. Naomba uwe makini, nitasoma kama ifuatavyo. Namba 1, kuzaliwa kwake. Marehemu alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1940 katika kijiji cha Igare mkoani Mbeya, wilaya ya Mbeya vijijini. Elimu yake. Marehemu alipata elimu yake ya shule ya msingi katika shule ya msingi Igare kuanzia mwaka 1950 hadi mwaka 1953 ndipo alipohitimu. Hali ya ndoa. Marehemu alifanikiwa kufunga ndoa yake mwaka 1970 katika kijiji cha Igare mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbeya vijijini. Kisha marehemu alihama kutoka Igare na kuelekea wilaya ya Mbarali katika kijiji cha Uhambule, mkoani Mbeya. Pia marehemu katika kipindi chote cha uhai wake alifanikiwa kupata watoto 6 waliokuwa wa kiume ni watatu na wa kike ni watatu. Familia ya marehemu ina jumla ya watoto sasa walio hai ni watano, ambao wa kiume ni watatu na wa kike ni wawili, mmoja alishatwaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia marehemu ana jumla ya wajukuu 17. Bwana Yesu asifiwe. Kwa marehemu ana watoto wengi. Pia marehemu alioa mke, maanake alikuwa na mke mwingine lakini akaoa mke ambaye ni mama yetu ambaye yupo, ambaye ameacha mjane mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umauti, marehemu amefariki mnamo tarehe 28 mwezi wa pili 2025, ambayo ilikuwa ni saa 10 alfajiri wakiwa katika maombi ya mkesha hapa kanisani pamoja na washirika wake. Kwa ufupi, hii ndiyo historia fupi ya marehemu wetu Hezron Yona Mwateba. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.